Kwa kuwa hatifungani hii ni ya kwanza kutolewa hapa nchini, mara nyingi watu wengi sana wanapenda kusema hivi, hii imekwisha kufanyika wapi? Sasa tunataka kuionyesha jumuiya katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC pamoja na kusini mwa Jangwa la Sahara kwamba sasa wanao sehemu ya kuja kujifunza utoaji wa hatifungani za namna hii. Sasa juhudi hizi zimetokana na mazingira wezeshi ya kisera, ya kisheria, lakini vile vile kiutendaji yanayotolewa na serikali yetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi na shirikishi ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo si tu katika sekta ya umma lakini vile vile sekta binafsi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumepata kwa taasisi zote kwenye private sector, lakini upande wa serikali ambapo umefanikisha utoaji wa hatifungani hii. Serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tutaendelea kujenga mazingira ya uwezeshi kwa taasisi zingine katika sekta ya umma na binafsi kutumia masoko ya mitaji kupata fedha za kutekeleza miradi na shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na kuuza hisa kwa umma, yani equity financing, hatifungani za miundombinu. Kuna fursa ya kuweza kutoa infrastructure bond, hatifungani ya rafiki kwa mazingira ambapo CRDB ameweza kuonyesha njia, lakini hatifungani za blue kama tunavyoelewa sasa hivi serikali hususan serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza miradi mbalimbali ya uchumi wa blue. Kwa hiyo kuna fursa kwa wadau katika sekta ya fedha kuweza kutoa hatifungani ya blue, yani blue bond. Hatifungani hii iko wazi kwa Watanzania wote, lakini kwa jumuiya yote ya kimataifa. Kwa hiyo Watanzania pamoja na ulimwengu wote kwa ujumla wanaruhusiwa kuweza kushiriki katika ununuzi wa hatifungani hii. Kwa hiyo Tanzania mmoja mmoja, taasisi, kampuni wanaruhusiwa kuweza kununua hatifungani hii ambapo itawezesha CRDB sasa kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Ni kwa nini tunakuwa na hii kijani bond au green bond? Ndugu waandishi wa habari, licha ya jitihada ambazo tumefanya katika uwezeshaji wa miradi ya mazingira, bado nchi yetu na dunia kwa ujumla inaendelea na jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na mahitaji ya uwezeshaji wa miradi inayolenga jitihada hizi ni makubwa, kwani miradi mipya inabuniwa kila siku kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kutambua umuhimu huo, benki ya CRDB ikaona ni muhimu kuendelea kutafuta vyanzo vipya vya maana ili kuwezesha miradi hii iweze kuwezeshwa. Hivyo leo hii na furaha sana kuona jitihada zetu hizi zimezaa matunda kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kutupa kibali cha kuuza hatifungani yetu ya kijani Green Bond yenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani, ambao ni takriban bilioni 780 za Kitanzania. Hatifungani hii tunatarajia kuiuza kwa awamu, ambapo kwa mwaka huu tutaanza uuzaji wa awamu ya kwanza ambayo tunatarajia kupata shilingi bilioni 55. Ifahamike kuwa hatifungani hii itaorodheshwa katika soko la hisa La Dar es Salaam DSE, na pia tuna mkakati wa kuiorodhesha katika soko la hisa la London, London Stock Exchange. Uwekezaji wa fedha za hii hatifungani zinaelekezwa wapi? Ndugu waandishi wa habari na wadau waliofika leo, fedha tunazotarajia kupata kwa mauzo ya hatifungani hii ni kwa ajili ya miradi na watu wanaojihusisha na shughuli zilizopo kwenye sekta ya kilimo, nishati jadidifu, viwanda endelevu, ujenzi na maji, miradi inayosimamiwa na wanawake pamoja na iliyopo kwenye sekta ya afya na elimu nayo itapewa kipaumbele. Hivyo basi, hatifungani hii tunayokwenda kuiuza inaendana na malengo endelevu ya maendeleo SDG katika maeneo zaidi ya 6. Ni hatifungani inayotekeleza lengo namba 7 la maendeleo endelevu ya dunia linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote. Tunafahamu serikali imewekeza na imeweka nguvu nyingi kubwa kuhamasisha kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati mbadala yanakuwa ya kasi katika jamii kwa kutoa uwezeshaji mkubwa katika nishati jadidifu. Kiswahili changu jadidifu, nadhani Waswahili mnaelewa. Tutakuwa tumetoa mchango mkubwa endapo malengo haya yatatimiwa na kuongeza kasi ya serikali yetu katika eneo hilo. Vile vile fedha tutakazozipata za hati fungani hii pia zitaelekezwa kutekeleza miradi inayotatua lengo namba 11 la malengo endelevu ya maendeleo SDG ambalo linahimiza kuwa na miji na jamii endelevu. Fedha zitakazokusanywa zitatumika kufanikisha miradi ya kuwa na nyumba nafuu, salama, toshelevu na za kisasa katika mazingira yenye miundombinu ya uhakika ya usafi ikiwemo ya watu waishio na ulemavu. Niwahimize Watanzania wenzangu kujitokeza kuinunua hatifungani hii pindi tutakapoanza kuiuza rasmi. Leo ni siku ya kupokea kibali. Ndio maana tuko na kiongozi wetu hapa. Kibali hiki tumekisubiri kwa hamu sana. Baada ya kupata kibali kinatupa mamlaka ya kwenda sokoni kuiuza sasa. Siku maalum tutaitangaza ya kuanza kuuza hatifungani hii. Tunamkaribisha kila Mtanzania, awe mtu binafsi, kampuni, shirika au taasisi kuwekeza katika hatifungani hii kwa kianzio cha shilingi 500,000 tu. Nadhani 500,000 ni kiasi cha chini, wengi mtaweza. Na unajivunia unapokuwa mchangiaji au mwekezaji kwenye jambo ambalo linaleta kuleta taswira tofauti ya mabadiliko katika nchi yetu. Kila mmoja atapata nafasi ya kununua sehemu ya hatifungani hii na kupata faida nzuri na nono sana. Hatifungani hii itauzwa kwenye matawi yetu yote nchini, ofisi za mawakala wa soko la mitaji na dhamana. Benki ya CRDB ndiyo yenye mtandao mpana zaidi wa matawi nchini, ikiwa na matawi zaidi ya 260. Hivyo katika matawi yote hayo watakuwa wakiuza hati hii na kutoa elimu kwa Watanzania watakaojumuika nasi.
Hati fungani hii inakuwa hati fungani ya kijani kubwa zaidi kuwahi kutolewa sio tu Afrika Mashariki na Kati, bali katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Ni historia kubwa sana kwa kweli. We must all be proud of this. Kwa kweli ni historia kubwa sana CRDB inaweka. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, nitumie fursa hii kuwapongeza sana management ya benki wakiongozwa na afisa mtendaji mkuu Bwana Abdulmajid Musa Nsekela kwa kufanikisha jambo hili la kihistoria kwa benki yetu ya CRDB, lakini pia na taifa letu, kwani fedha zitakazopatikana katika uuzaji wa hatifungani hii zinakwenda kusaidia miradi yenye mrengo wa mazingira, hivyo kusaidia juhudi za nchi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa nadhani ni challenge kubwa sana duniani. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya bodi naomba nitoe shukurani za dhati kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kwa ushirikiano mkubwa walioipatia management yetu hadi kufanikisha upatikanaji wa kibali cha kuuza hati fungani hii. Nakushukuru sana bwana.